Show ilienda vizuri, lakini nafikiri kuna baadhi ya vitu havikuwa vimekaa kwenye mpangilio mzuri, na siwezi kujilaumu sana moja kwa moja, lakini venue ya show ilikuwa inaenda vizuri na so far watu waliitikia kiasi fulani, lakini kulikuwa na mijadala mingi inatolewa na wasanii wenyewe wa Arusha kwamba tunakuwa kama tumetengwa na wasanii wa Dar, yaani kwamba wasanii wa Dar wao walipewa kipaumbele, sisi tukawa down kidogo. Lakini mimi na kwa upande wangu mimi naona kama ni kwa upande wangu mwingine naweza kusema ni sawa, kwa upande wangu mwingine naweza kusema sio sawa. Wasanii wa Dar kuja Arusha, of course kienda kiukweli tayari walishachoronga njia na nini, lakini na watu wengi wanawatazama wao. Na kwa Arusha pia sasa hivi kuna wasanii wachanga wanafanya vizuri kabisa, wanajituma na kwenye playlist za show baadhi ya wasanii hawakuwepo. Kwa hiyo wale wasanii ambao hawakuwepo pia iliwaumiza kwamba kwa nini huwezi kuwepo na nini. Kwa hiyo kulikuwa kuna mitikasi mingi inaendelea na nini, lakini hatuwezi kuwalaumu wao waandaaji wa show ile moja kwa moja, lakini labda ilitakiwa tuwe ni watu wa subra na kusikilizia, hata kama hatujaitwa huko kwenye maloji walipoenda kukaa nao na nini, japo ilitakiwa iwe hivyo kwa sababu wasanii ambao wako kwenye posters na wamewekwa, ikitokea hivyo, kwa mfano ile pre-party, ilitakiwa wasanii wote ambao wapo pale wasogee pale, lakini badala yake haikuwa hivyo, walipewa kipaumbele wasanii wa juu, alafu wasanii wa Arusha tukawa kama tumepotezewa. Lakini kikubwa pointi kubwa ilikuwa tu ni kwamba wasanii wa Arusha sasa tujifunze kutokana na makosa ambayo tunayaona, yaani sisi ambao tunakuja new generation upcoming artists, tujifunze kutokana na makosa ambayo tunayaona, aidha kwa kwenye kuandaa show, aidha kwenye ku bargain budget ya wasanii kwamba huyu atalipwa kiasi fulani hivi. Tujifunze tu kwamba kwa nini yote yanatokea. Kwa hiyo mimi sio msemaji sana, lakini nilichoona pale kuna baadhi ya mambo hayakuwekwa sawa na kuna baadhi ya usawa haukuwa sawa kwa sisi wasanii. Lakini mwisho wa siku show ilifanyika, japo haikuwa mpaka ukingoni, lakini kwa sisi ambao ni upcoming artist tulifanya show na baadhi yao hawakuweza kufanya show kutokana na sababu zilizojitokeza pale. Kwa hiyo nafikiri Arusha sasa ni time ya kukaa chini kufikiria kwamba tunaelekea wapi na tunatengeneza kitu gani kwa vizazi vinavyokuja. Maana tusifanye tu kwa sababu sisi ndio tutafanya milele, hapana. Kuna vizazi vitakuja vitaangalia tulifanya nini. Kwa hiyo hata hii njia tunaoichoronga tuichoronge sawasawa, ili vizazi vinavyokuja wakute kwamba mabro wameweka njia ambayo sisi madogo tunaweza tukaifuata na tukafika kwa haraka, yaani kusiwe na ugumu tena huu ambao tunauona. Kwa hiyo pointi yangu mimi kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba tukae chini wasanii, ikiwezekana tuangalie wapi tunakwama, wapi tunakosea, wapi turekebishane, wapi tufanye hivi na hivi ili tuweze kwenda sawa. Maana hata wao wasanii ambao wametoka huko Dar wataona kama Arusha bado haijabadilika na nini, lakini no, Arusha imebadilika of course. Sometimes watu huwa wanakata tamaa kutokana na kutoheshimiana, yaani kuna Kuna situation inafikia kwamba msanii huyu amheshimu huyu kwa sababu huyu ni mkubwa. Kuna msanii huyu mimi siwezi kumsupport huyu kwa sababu huyu ni msanii mkubwa. Yaani kuna hivyo, kuna hayo matabaka hayo. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kukaa kuongea na kuangalia ni wapi tunakuwa ili tuweze kwenda sawa. Yeah, ndio mkuu.
Si ndio? Haina noma Licky, mimi kushukuru kwa time yako mwanangu.
Bless sana.
Haya, poa.